Kuna nini magazetini?
Hujambo, ni Jumatatu ya tarehe 19 mwezi wa 7 mwaka 2021. Karibu Kuna Nini Magazetini, tutazamie habari mbalimbali zilizopewa kipaumbele katika kurasa za mbele za magazeti. Hii ni Niuweza TV, usahau kulike, kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele mbele ili kuweza kupata habari zetu kwa wakati. Na kushukuru sana kwa kuweza kutuchagua na kuwa mdau mkubwa. Usiache kufuatilia katika chaneli yetu kwa habari mbalimbali. Mimi naitwa Shango Asman. Kwa siku ya leo tukianza kutazamia gazeti la Majira, habari iliyopewa kipaumbele, tozo mpya miamala ya simu ni pasua kichwa, wengi waanza kukimbilia kufungua akaunti, kutoa kutuma fedha kwa mawakala wa mabenki, wafanyabiashara wataja maumivu yaliyoanza kuwakuta. Habari kamili katika ukurasa nambari 4. Dr. Mpango apokea kilio cha changamoto ya ajira. Habari kamili katika ukurasa nambari 4. Bugando ya watoa wasiwasi wenye matatizo ya kupumua. Habari kamili katika ukurasa nambari 4. Mwalimu Makaru angukia Rais Samia tozo miamala ya simu. Habari kamili katika ukurasa nambari 2. Aua rafiki yake wakiwa baa Sinza naye ajiua. Ukitaka kusoma habari kwa undani zaidi waweza jipatia nakala ya gazeti la Majira. Viongozi vyama vya ushirika waonywa. Habari kamili katika ukurasa nambari 7. Tugeukia upande wa gazeti la Nipashe, habari iliyopewa kipaumbele, chanzo mauaji Dar es Salaam chatajwa, mashuhuda ba wafunguka kila kitu. Habari kamili katika ukurasa nambari 2. Mambo sita kuhusu tozo miamala ya simu. Habari kamili katika ukurasa nambari 4. Chadema ya Goma kuwawekea dhamana viongozi wake Mwanza. Habari kamili katika ukurasa nambari 3. Watoto 9881 wilaya moja wapata ujauzito kipindi cha miezi 6. Ukitaka kusoma habari kwa undani zaidi hakikisha unajipatia nakala ya gazeti la Nipashe. Mashahidi 10 wa Jamhuri na vielelezo 10 leo kuanza kujenga kesi ya Sabaya. Habari kamili katika ukurasa nambari 4. Tukitazamia upande wa gazeti la Jamvi la Habari, habari iliyopewa kipaumbele, faida lukuki tozo za simu. Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Mwigulu Nchemba asema tozo hizo zitatumika kuondolea wananchi kero katika upatikanaji huduma muhimu. Habari kamili katika ukurasa nambari 4. Majaliwa avutiwa na utaratibu wa BOA benki kusaidia ukuaji uchumi Tanzania. Habari kamili katika ukurasa nambari 4. Rita yavunja rekodi kwa kusajili vyeti vya kuzaliwa 10,495. Habari kamili katika ukurasa nambari 6. Tazama upande wa gazeti la Mwananchi, habari iliyopewa kipaumbele, polisi wamtoa Mbowe msibani, viongozi makada waliokamatwa waachiwa huru. Habari kamili katika ukurasa nambari 2. Mashahidi 10 vielelezo 10 kesi ya kina Sabaya leo. Habari kamili katika ukurasa nambari 5. Kishindo cha ligi kuu cha Feka klabu 4. Habari kamili katika ukurasa nambari 3. Hali halisi zimamoto katika kanda ya Ziwa. Habari kamili katika ukurasa nambari 8. Kampuni za simu zaiangukia serikali ni kuhusu tozo ya miamala sekta binafsi waibuka. Habari kamili katika ukurasa nambari 4. Utata wa aliyeua kujiua kwa risasi. Ukitaka kusoma habari kwa undani zaidi weza jipatia nakala ya gazeti la Mwananchi. Siri ya mvurugano katika familia ya kifalme Uingereza. Habari kamili katika ukurasa nambari 8. Zamia upande wa michezo, tukianza na gazeti la Mwanaspoti, babalao Simba yaandika rekodi, Boko apindua meza ya kibabe, Simba yaandika rekodi ya komba kila kitu. Njooni Kigoma, Yanga kuweka kambi Moroko, Hersi amaliza show yote, Pogba azima ubishi Manchester United. Tukizamia upande wa gazeti la Champion ya wapiga bao kali Simba, asanteni na kwaherini. Ngasa Yondani wagoma kuagwa, Gomez ahamishia hasira kwa Yanga. Ikiwa ni tamati ya magazeti kwa siku ya leo kupitia NIUWEZA TV Online. Usahau kulike, kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Mimi naitwa Shango Asman, nikutakie Jumatatu iliyo njema.